Tunaambiwa kwamba serikali imewataka viongozi wa taasisi mbalimbali za mkoa wa Dodoma zikiwemo zile za serikali kuwashirikisha wananchi katika masuala yote ya maendeleo, huku viongozi wa umma wakiwa wamoja baada ya kutoa lugha za kebehi na dharau.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akifungua kikao cha ushauri cha mkoa wa Dodoma, yaani RCC, na kusisitiza kuwa bila ya kuwepo kwa ushirikiano baina ya viongozi na wananchi hakuna maendeleo yatakayoweza kupatikana.
Mshirikiane kama watumishi wa serikali mliopelekwa kwenye maeneo yenu kwa lengo la kuwatumikia wananchi, na jamii hiyo mnayoitumikia iwaone kuwa nyinyi ni wamoja. Siri ya maendeleo ni kukaa pamoja. Siri ya maendeleo ni kuwashirikisha wananchi. Mtamudu kuwashirikisha kama nyinyi wenyewe mko pamoja. Mkiwa tofauti, hamtamudu kuwashirikisha wananchi kwenye shughuli za maendeleo.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Bwana George Simbachawene ameshauri zoezi la kuhamia Dodoma litekelezwe kwa kuzingatia sheria na haki ili wananchi waliokutwa katika maeneo husika walipwe fidia stahiki.
Kama sheria zitazingatiwa hizo zilizopo zikatekelezwa na watu wenye nia njema, hakuna tatizo kubwa, kwa sababu vijiji vilikuwepo kabla ya CDA. CDA ilikuja kuleta maendeleo, sio kuleta matatizo.
Naye spika wa bunge Bwana Job Ndugai akitoa salamu za shukrani mara baada ya ufunguzi wa kikao hicho cha RCC ameshauri kuimarishwa kwa kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yote ya mkoa wa Dodoma.
Katika kuhamia Dodoma, inawezekana panyarodi nao wakahamia Dodoma, vibaka nao wakaja, majambazi nao wakaja. Sasa hilo ni eneo hasi la zoezi hili tusipokuwa makini. Kwa hiyo nakuombeni sana wana Dodoma, tuimarishe kamati zetu zile za ulinzi na usalama.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.